Kwa sababu wewe huwezi kuingia kiwanjani kila siku alafu unafungwa, unafungwa. Hapana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Unajua watu wengi hawafahamu, lakini ukweli leo inabidi tuseme, kwa sababu ukimwangalia Mangungu anachokifanya pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba tangu wameingia, ni wazi kwamba kwa watu wa Simba kwanza wamekuwa na uvumilivu kwa muda mrefu, kwa sababu kufungwa mara ya tano mfululizo na mtani, alafu bado mwenyekiti akaonekana hakuna pressure yoyote ambayo inachagiza kwenye kiti chake. Nadhani mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanalo la kupongezwa katika hilo. Na lakini Mangungu ajitafakari kwa sababu kwa ubora wake, kwa ukubwa wake, namna ambavyo ameiongoza klabu ya Simba tangu kuchaguliwa, kwa sababu yeye alipatikana kwa nafasi ya kuchaguliwa, alishinda, watu walimwamini. Sasa kama watu wamemwamini, maana yake inabidi awape furaha ile ambayo watu wameikosa. Ukitazama jinsi ambavyo Simba inacheza, mimi sioni kwamba Simba eti pengine imezidiwa quality player na wachezaji wa klabu ya Yanga. Badala yake ninaona kuna mipango mibovu ambayo Simba imekuwa ikiifanya kwa miaka hii kadhaa tangu amefariki Hans Poppe, na ndio maana unaona Simba ikiingia kucheza na Young Africans haifanyi vizuri, matokeo yanakuja tofauti. Kabla ya mchezo Simba inatamba kwelikweli, lakini mwisho wa siku Simba haifanyi vizuri. Sasa hebu tuzungumze kwa nini Simba haifanyi vizuri. Hiki ndicho kitu ambacho nataka tuzungumze hapa kwanza, kabla watu hawajaanza kumlaumu Mangungu. Ni kwamba Simba kwanza imeanza kufeli kwa vitu vitatu. Simba imefeli kwa kuwa na hofu zaidi na klabu ya Yanga. Yaani Simba mara hii tunavyozungumza imejikuta tayari yenyewe imeshajihesabia ni wateja wa kudumu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wanapoingia katika mechi ya dabi ya Kariakoo kucheza na Yanga, wenyewe wanakuwa ni timu ya pili, second team, second club, kitu ambacho kinawafanya Simba kutokushindana kama wao ni timu namba moja. Misimu mitano iliyopita Simba walikuwa kukutana na Yanga, wao wanajiona kama ndio timu ya kwanza pale wanapokuwa uwanjani, lakini sasa hivi Simba inajiona ni kama timu ya pili, hususan inapocheza na Young Africans, na hicho ndicho ambacho kinawafanya Simba kuweza kufanya vibaya. Lakini pia ingia toka ya wachezaji, miaka yote hii Simba imekuwa ikitengeneza timu. Kila msimu Simba inajenga timu, kila msimu mpya unapoanza Simba inajenga timu. Mwisho wa siku Young Africans wenyewe wao wanaboresha timu yao. Simeelewa vizuri hapo? Yaani kinachokuwa ama kinacholeta ugumu kwa Simba, wakati Simba kila msimu wanajenga timu, Yanga wanaboresha timu yao. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanaangalia labda namba moja yuko nani, pengine hajafanya vizuri, wanamtoa namba moja, wanamtafuta namba moja bora, golikipa pale. Djigui Diarra pengine yuko hivi, wanamtoa wanamleta mwingine. Lakini Simba inafukuza wachezaji 12 alafu inaleta wachezaji wengine 12. Sasa huwezi kufanya vizuri katika nafasi kama hiyo ama kwa klabu kubwa kama Simba. Na kitu kingine ambacho kinafelisha, nadhani moja kwa moja hapo uongozi wa Simba inabidi ujitafakari vizuri, kwa sababu wewe unapokuwa kiongozi lazima ujue wale waliokuchagua wanataka furaha. Mashabiki wa Simba Tanzania ni wengi. Tuseme kama Simba na Yanga Tanzania ina watu milioni 70, manake Simba ina watu milioni 35 wanaishabikia Simba, ama milioni 30 wanaishabikia Simba. Sasa kama wanaishabikia kwa idadi hiyo kubwa, manake ni wazi kwamba pengine na milioni 30 wengine wako Yanga, alafu milioni 10 pengine hawana klabu ama hawana timu ama wako Azam wapi. Sasa inapofika hivyo, lazima ujue thamani ya wale ambao wanaishabikia klabu yako. Sasa wamekosa kuwapa heshima mashabiki wao inayostahili, ndicho ambacho tunakiona sasa hivi. Kwa hiyo wamekuwa muda mwingi wakilalamika kwamba klabu yao haifanyi vizuri, lakini kila msimu unafukuza 15 unaleta 15 kila msimu. Kwa nini usifungwe? Sababu kukutana na Yanga, Yanga wanaangalia labda Prince Dube pengine hajafanya vizuri, wanatia striker mwingine, wanamtia Jonathan Sowah pale. Wakiangalia sio beki nini, wanaweka mtu mwingine. Mwisho wa siku Yanga inaendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo Simba ijitafakari katika vitu hivyo. Kwanza waondoe zana ya wao kuwa second team ama second club wanapokutana na Young Africans. Lakini pili, Simba wanazidiwa zaidi nje ya uwanja, jinsi namna ambavyo motisha kwa mashabiki wao, hamasa kwa mashabiki wao, mbinu za nje ya uwanja. Nje ya uwanja sio tu masuala ya kishirikina, sababu usije ukazungumza muda Simba wafanye ushirikina, hamna. Nje ya uwanja kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanye klabu ya Simba ifanye vizuri. Sasa mfano juzi Simba wanaenda kucheza na Young Africans juzi kati pale, wanafungwa goli 2. Simba hawajafanya hata mazoezi yanavyotakiwa, wanadai inasadikika hivyo, mikopo mideni kibao. Hivi klabu itafanya vizuri kwa namna gani kama watu wachezaji wanadai? Yaani hata kama wewe pale ndo kazini kwako unafanya kazi, alafu bosi wako akulipi kwa muda mrefu, unakuwa na motisha ya kufanya kazi? Hauwezi kuwa nayo hiyo motisha, badala yake utakuwa unadorora. Sasa Simba inabidi ijitafakari katika vitu hivyo, kwa sababu kwa ukubwa wa Simba ilitakiwa mara hii manake sasa hata ile hamasa ya dabi ya Kariakoo hakuna tena. Simba wakiingia ni kama vile Lipuli na Mungo huko, si nani Yefu, yani sio timu ambayo inataka kupata matokeo. Sasa kama kweli timu ambayo inafanya vizuri nafasi ya 5 Afrika, kwa nini ifungwe na Yanga goli nyingi hizo mfululizo? Mnapigwa goli 5, mnafungwa goli 2, mnafungwa goli 1, mnafungwa goli 3. Yani maana yake nyinyi inabidi mjitafakari vizuri. Sasa Mangungu, tuzungumze na wewe pia. Inawezekana ukawa ni mwenyekiti mzuri sana, lakini kuna vitu ambavyo kaa vizuri na management yako, kaa vizuri na baadhi ya viongozi wako, mjue namna ya kuiongoza Simba, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza ni wakati wa usajili, alafu wakati wa usajili ndio inaanza kuundwa kamati ya usajili. Sasa ukianza kuunda mara kama muda kama huu kamati ya usajili, wao umefeli. Kwa nini Simba isiende na mipango ya kocha? Fadlu kama Fadlu, yeye tayari ana ripoti yake, ameshaiandika, ameshaiandaa. Maanake ile ripoti ndio itakiwa ifanye kazi, kwamba katika safu ya ulinzi na muhitaji huyu na muhitaji huyu na muhitaji huyu, katika safu ya kiungo mshambuliaji na muhitaji huyu na huyu, tukienda kwenye wafungaji striker na muhitaji huyu, labda kama goalkeeper na muhitaji huyu. Lakini sasa kama ripoti ya kocha inasema hivi, alafu nyinyi mnaunda safu ya usajili, sijui kamati ya usajili, mpira huu wa sasa hivi hauna nguvu zaidi kwa kutokana na kutegemea kamati ya usajili. Nataka tuzungumze ukweli, mpira wa mara hii hauwezi kufanikisha zaidi mipango yako kama utategemea kamati ya usajili zaidi ya ripoti ya mwalimu bora ambaye nyinyi pengine huyo mwalimu mmemwamini, kwa sababu ukimwamini yule mwalimu, yeye ndio anasajili. Kwa mfano, labda anaangalia wachezaji ambao sasa hivi wamefyekwa, tunajua wako wengi ambao wamepewa thank you, kina Wesu Awesu, Umeona Mutale bado anaona ameendelea kubaki kidogo, lakini ukiangalia kina Deborah Fernandez, Valentin Nouma, mimi kwangu nilikuwa naona hapaswi hata kuondoka pale Simba, kwa sababu ukimwangalia Zimbwe na Kapombe ni wachezaji ambao wametumika muda mrefu Simba, wanahitaji damu mpya. Sasa Valentin Nouma hana shida, Ni mchezaji mzuri ambaye hata ukiangalia wakati anatoka Zimbwe, Nouma anawasha vizuri tu, ishu wameshindwa kumwamini. Sasa unaweza kutoa Valentin Nouma ukaleta mchezaji mwingine ambaye hana quality hiyo, wewe unafikiri huo mchezo mpira utakuwaje? Nadhani Simba ijitafakari katika mambo hayo ili kuweza kupata matokeo. Otherwise Mo Dewji akae vizuri. Sasa atie hela, tia fedha, watu wa leta wachezaji, sio wachezaji wa majaribio, sio mchezaji ambaye apate namba kwake ndio unakuja kumpa nafasi Simba. Vunja, kwa sababu Mo Dewji ni tajiri mkubwa, nani asiyemfahamu Tanzania, duniani, Afrika, tajiri namba 1 Afrika Mashariki, Afrika huko si namba 10, si namba 10 na ngapi, yuko vizuri. Kwa hiyo hakikisha unatia hela, kishatia hela, mwisho wa siku mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nadhani Simba ijitafakari, Clatous Chama Azam FC, Simba nayo ianze kuangalia namna gani ya kuseti upya ajenda zao za kimaslahi, hususan klabu yao ifanye vizuri, kwa sababu kwenye kudorora namna hii watadorora, mwisho siku hata mashabiki itafika hatua watasusia, hawataenda tena uwanjani, na hapo itakuwa mbaya sana ikifika hatua hiyo. Kama Simba kweli wataamua kususia kutokwenda sasa viwanjani kuishabikia klabu yao, jambo ambalo linawakera.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.